Na wilaya za Dar es Salaam na manispaa za Dar es Salaam. Mgeni yoyote anapokuja Dar es Salaam anategemea aone mambo mazuri na hasa kwenye usafi. Kwa hiyo natoa rai kwamba tuendelee kufanya usafi karibu kila Jumamosi, karibu kila mwisho wa mwezi, kwenye yale maeneo yote yanayohitaji umakini wa kufanya hivyo, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili, wakati nimetangaza mambo ya usafi tarehe 24 na tarehe 23, baadhi ya wenzetu walianza kuhusisha kampeni hii. Ndugu zangu ma DJ, mnaweza mkafungwa ghafla. Hakuna kitu kinaleta hasira kama mmeweka maspika makubwa alafu sauti na kata kata. Jambo jingine la muhimu, mpaka mikwala ndio mnaweka sauti. Jambo jingine la muhimu ni kwamba usafi huu unaofanyika hauna mahusiano yoyote na udhibiti wa maandamano yaliyokuwa yameombwa na Chadema. Chadema ni Tanzania, CCM ni Tanzania, vyama vyote ni Tanzania. Mambo ya msingi yawe ni ya msingi yanayopaswa kufanywa na wote. Na kwa mantiki nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Chama cha Mapinduzi chini ya katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, najua amekuja kwa niaba pia mwenyekiti wetu ndugu yetu Mtemvu na kamati ya siasa kwa ujumla mkoa, ambao pia wametawanyika kwenye maeneo mengine ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya, mzee wangu Mbowe, yeye na watumishi wake wote kwa nafasi walioifanya ya kufanya usafi hapa. Niwashukuru sana pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu nao wamekuwa sehemu kubwa sana. Na naomba niseme wazi hapa, ndugu zangu wana Ubungo, kwamba wanachadema hao wa Ubungo niliowakuta hapa wamenipa somo zuri, na hasa katika mambo ya ushirikiano na ujenzi wa amani ya wilaya yetu ya Ubungo. Hebu tuwapigie makofi mengi sana. Na kwa mantiki hiyo, naomba nitoe rai mbele ya katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba huu sio wakati wa kufanya siasa chafu, ni wakati wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenda kujenga hoja wanapopewa hoja na vijana wa vyama vingine. Ni wakati mwafaka wa kuweka hasira kando, tukajibizana kwa hoja, ili hoja zijenge nchi, ili hoja zijenge upya nchi yetu, ili hoja zijenge maridhiano na sio chuki na matusi na masimango na kuleta mambo ambayo yanaweza sio mambo mazuri sana. Lakini jambo jingine, ndugu zangu wana Ubungo, leo ukienda nchi ya Kongo, kuna baadhi ya sehemu huwa zinapiganwa vita, lakini kuna baadhi ya maeneo wana Kongo wenyewe hawaruhusu hata kidogo machafuko yafanyike. Baadhi ya maeneo hayo ni kama Kinshasa na maeneo mengineyo kama Lubumbashi. Huwezi kuja kusikia vita, huwezi kuja kusikia machafuko. Naomba niwaeleze jambo moja, ndugu zangu wa Dar es Salaam. Mnaweza mkachezea mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, lakini tafadhalini sana muilinde Dar es Salaam kama mboni ya jicho lenu. Nikisema muilinde Dar es Salaam, inawezekana watu wasinielewe. Tukipachafua Dar es Salaam, mtu aliyepewa rufaa kutoka mkoani kuja kutibiwa Muhimbili hawezi kuja Muhimbili. Tukipachafua Dar es Salaam, mazao yanayopaswa yaje yauzwe Dar es Salaam hayatakuja Dar es Salaam. Tukipachafua Dar es Salaam, malighafi zinazoshuka kwa bandari hazitakwenda mikoani. Tukipachafua Dar es Salaam, bidhaa zinazozalishwa kwenye viwanda hazitauzwa mikoani. Tukipachafua Dar es Salaam, yule anayetaka kwenda Ulaya na kutoka Ulaya kuja Dar es Salaam hataweza kwenda kwa sababu njia kuu ipo Dar es Salaam. Tukipachafua Dar es Salaam tutasababisha majanga makubwa. Kwa hiyo tucheze kote tunavyoweza kucheza, lakini Dar es Salaam kila moja ilinde kama mboni ya jicho lake. Na jambo jingine la muhimu sana, mtafanya biashara kote, lakini Dar es Salaam ndio kwenye mzunguko mkubwa wa fedha. Mkipachafua mtalala njaa. Dar es Salaam ndio maeneo ambayo wafanya biashara analala bila chakula, anakwenda kutafuta, anapata chakula, anakuja kuwapigia watoto wake. Maana yake ni kwamba Dar es Salaam ndio eneo la muhimu ambalo ukipachafua Dar es Salaam umechafua Tanzania nzima. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia hoye!
Kwa hiyo hata tunapofanya maandamano lazima pia tuelewe Dar es Salaam juzi zimekatika barabara, mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Kwa umuhimu wake mimi nimelala site. Nimelala site kwa sababu barabara za Dar es Salaam zisipopitika kwa muda wa masaa 3 ni disaster. Uongo kweli jamani? Na Mheshimiwa Rais amesema barabara zote zitengamae. Chama cha Mapinduzi kimeagiza barabara zote zitengamae. Sasa tukichelewesha tukausimamisha mji wa Dar es Salaam kwa masaa 2 au 3, tutakachokivuna ni biashara zitafanyika. Leo nimeona ndugu yangu hapa mlango wa gari unafungwa, ameshtuka kweli ule mlango. Sasa hebu niambieni, tukipachafua hapa kwa muda kama masaa 5, mlemavu atakimbia? Mfanyabiashara ataacha biashara? Maana yake inabidi arudi nyumbani, watoto wanahitaji ada, mama mkwe anahitaji matibabu, yeye mwenyewe anahitaji kula, lakini huko amefanyika maandamano aliyochafua mji wetu, afu mwisho wa siku Dar es Salaam itawariki. Kwa hiyo ninapongeza tena ndugu zangu wa Chadema niliowakuta hapa Ubungo kwa kuwa na weledi mkubwa wa kufanya maandamano ya amani. Ujumbe lazima wakaufikishe mahali ambapo panastahili, na mimi kama mkuu wa mkoa yanayonihusu nitayachukua. Na jambo mojawapo nililochukua ni kuhusu soko. Mwenyekiti wangu huyu ndugu yangu wa Chadema amezungumza soko pale Kimara, lakini mwenyekiti wa CCM amezungumzia vile vibanda vya wafanyabiashara. Yote haya mwenyekiti nimeyabeba, na muda sio mrefu haya yote yatatekelezeka. Lakini jambo la mwisho, kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa anawakilishwa na katibu tawala, na kwa kuwa madiwani mpo hapa, Chama cha Mapinduzi kipo hapa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiko hapa, viongozi wa serikali mpo hapa, hebu naomba sasa muwe wabunifu zaidi katika kushirikiana na wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo. Kule kufukuzana fukuzana tuliko kuzoea tangu zamani, zile mbinu zile hebu tuachane nazo, tufanye biashara, tuanze kukaa nao mara kwa mara. Tunachokihitaji, mimi mkuu wa mkoa, tunachokihitaji eneo unalofanyia biashara liwe safi. Jambo la pili, eneo unalofanyia biashara lazima utambue kwamba ukifunga barabara basi ujue kwamba gari ikipita lipite pia kwa urahisi. Kwa hiyo muwe ni watu kukaa mara kwa mara kufanya ubunifu. Kwa nini nasema haya? Ukiona wafanya biashara wanajaa eneo moja, ujue hapo pana biashara. Na ukiona pia hata maandamano wanasema tukaanzie kwa watu wengi, maana yake na nyinyi mwe mabalozi wazuri wa maandamano hayo kuwa ya amani, ili maeneo hayo yasivurugwe. Na kwa maandikio ukikuta nyuki wanakwenda mahali wengi, ujue pale pana nini. Na jambo la muhimu ni kwamba Dar es Salaam ni mahali ambapo kila Mtanzania anakula na ni mahali ambapo hatuulizani wewe ni kabila gani. Lakini nenda mikoa mingine utaambiwa wewe ni kabila gani, ila Dar es Salaam hatuulizani namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu katibu tawala wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na katibu tawala wa wilaya, kwa sababu mko hapa na wakurugenzi, naomba mkae, na wakurugenzi wapo hapa, tuanze ubunifu wa kutokuwaona wafanyabiashara wadogo wadogo kama digidigi ambao wanawindwa kwenye nchi yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi pia na madiwani. Sitaki kumuona diwani mlalamishi. Nataka kuona diwani mwenye majawabu. Sio kila mara mimi mnanifukuzia watu wangu. Very good diwani, umebuni nini cha muhimu ili tukusikilize? Kwa sababu isije ikawa siasa za kinafiki za kuomba kura baadaye, alafu nashindwa kuwa namna wewe kiongozi mtatuzi wa matatizo ya watu. Kwa hiyo tunahitaji madiwani shupavu wanaosuluhisha mambo ya Watanzania na sio madiwani wanaojilalamisha kwamba hiyo ndio siasa. Mmenielewa ndugu zangu? Ubungo mmenielewa? Ubungo hoye! Rais Samia hoye! Sasa kuna haja ya kuendelea kuongea?
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.